So mwenye anaongea anakuja mbele.
Chairman, si wataongea Kiswahili, unajua Kiswahili watu wengi watasikia kuliko Kizungu.
Because tuna target to reach the market.
Ndio hiyo, unajua sasa unaona mtu ako kwa maboma huko ndani na asikii Kiswahili.
Kiswahili. Ongea basi Kimasai. So mwenye anaongea anakuja mbele. Daktari,
Okay.
wewe ndio unaanza.
Si Kiswahili ndio mzuri? Juu watu wengi watasikia Kiswahili kuliko Kizungu.
Imesemekana nini kwa hiyo?
Mimi sielewi Kimasai.
Na wewe ndio umekaribia karibu kila mtu.
We will be handing over this symbolically to the county. You can shake my hand, Waziri. Thank you so much. Na cholera imekwisha. Thank you very much.
Na kuendelea mbele, tunaendelea kuhimiza community zetu kwa hizo wodi tatu waendelee kuimarisha afya katika jamii zao kwa kubaki wasafi wakati wowote, kunawa mikono na hata wakiwa wagonjwa waweze kwenda hospitali ili waweze kupata matibabu.
My name is Anthony Namunguk. I'm the CC in charge of public health and sanitation in Narok County. And what we are saying today here is we've reported an outbreak in Narok and specifically Transmara West of cholera. And yesterday we made a declaration to the National Ministry of Health about the outbreak in Narok County. So ours here is a Narok County government led by our able governor, His Excellency Patrick Ntutu. We come in strongly and in partnership with several partners, Red Cross being one of them. And what we want to say is it's not the first time we're having a cholera outbreak in Narok. I think in 2019 we had another serious one, specifically in Narok Central. But today we have it in Narok, in Transmara West. And what we want to say is for the cases that have been reported so far, most of them are imported, because we had cases even from as far as Migingo Island. And that tells us that the entire county is not safe. So we want to ask our residents that they just don't look at it as a disease in Transmara, but the entire county is susceptible to cholera. And what we've been told by our public health officers is you take the initiatives because this is a fecal oral disease. Kwa mara mingi tunawaambia watu ukipata ugonjwa wa cholera ni mafi umekula, hivyo ndio tunasemanga, kwa sababu source ama kiini cha kupata ugonjwa wa cholera lazima iwe ni watu hawaeki kinyesi mahali inapofaa. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunataka kuwasisitizia watu wetu ni utumizi wa vyoo. Maafisa wetu katika ward zote 30 za Narok County tumekuwa tukienda around tuki sensitize community kujenga na kutumia choo. So kwa hiyo sub county ya Transmara West ama Kilgoris, kile tunaomba watu na haswa kwa sababu ni maeneo ya town, watu watumie vyoo vizuri. Ile solid waste ama takataka ambayo iko town pia ikuwe disposed vizuri. Tumeelezewa na maofisa wetu hapa kwamba hawking ya chakula ama kutembeza chakula kwa mitaa katika kaunti mzima tunasisitiza kwamba hadi ugonjwa ukuwe controlled, Isimame kwanza, hawking kabisa, si hata isimame, ishe kabisa. Na tunajua community yetu ni community ambayo inapenda sherehe mara mingi. So pale Kilgoris being the hotspot, mambo ya sherehe kwa sasa hivi, kwa sababu tunaweza pata maambukizi katika masherehe kwa sababu ya maybe kutoweka environment mzuri ya maji ama vyakula, mambo ya masherehe tufunge kwa sasa hivi. Tuko na cases ambazo zimetoka katika shule zetu, so our kids are also very at risk, na tutaenda kwenda mbele, maofisa wetu watafika pale hiyo shule, hiyo academy ambayo hiyo case moja ilitoka, na wachukue hatua hata ya kufunga hiyo shule kwa sasa hivi. Shule zingine pia tutafanya inspection, tuangalie status ya chakula na maji, ndio tuone kama itatuchukua muda mfupi kucontrol hii outbreak, kwa sababu we'll be saving life. Of importance again, kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, tumesikia kuna 4 lives that were lost. Tunataka kuwapa pole kama county government ya Narok, na wale ambao bado wanaugua wako hospitalini, tutaendelea kuwatibu na tunawatakia pia recovery ya mapema. We've also stepped in as the county government. Previously tulikuwa na program ambayo tulikuwa tuna implement ya community led total sanitation, ambayo ni it is an initiative ya kuambia watu wajenge mavyoo, na tuna imani kwamba kila mtu akiwa na choo, hii mambo ya hizo fecal oral diseases tunaweza zuia. Na kwa kawaida tunajua kwa profile yetu ya diseases katika Narok County, the top 10 diseases that we treat in our hospitals are wash preventable diseases, cholera being one of them. So what we are actually sensitizing our residents ni kuosha mikono, kukunywa maji safi na chakula pia iwe ni chakula safi. Otherwise, pia tuko na pikipiki hapa tume launch pia iende itumike leo katika hiyo community initiatives, kusupply hizo tablets kwa households na pia kufuata defaulters kama wako or people who are associated with reported cases. And if we take all these initiatives jointly with our partners, we are very hopeful that within a very short time we'll be able to control the outbreak. I think it's not only Narok County that is reporting on cholera outbreaks. There are so many counties, and the Ministry of Health comes handy in coordination. So the reason why we do a declaration of cholera outbreak is we have institutions like the National Public Health Labs that before we declare an outbreak in any county, PCR has to be done in a National Public Health Reference Lab for us to be able to. So we know we are also a border county, we are bordering Tanzania, and other several counties like Migori, Kisii, Bomet, and maybe even partially Kericho. So we'll take the initiative as the department and as the ministry to also try and control also the cases that are able to be imported from other counties.
Kulingana na yale yametokea, cholera ambayo imeripotiwa hapa Transmara, na support yetu ni mara mbili. Moja, kusaidia wale ambao wameathirika na wako kwa wards, kwa madawa na yale kemikali ambayo yanahitajika kwa usafi. Ya pili ni katika community level. Pale tutashirikiana na public health na community health promoters pale mashinani kuhakikisha ya kuwa usafi imedumishwa, habari imeenea kulingana na mipangilio ya county government na shirika la afya, na Wizara ya Afya. Red Cross tuko hapa hadi hii cholera outbreak itakuwa controlled, na tunaomba ya kuwa jamii, familia ambao wako pale mashinani na wameripot cholera cases waweze kushirikiana na afisa wa afya ili kusimamisha, na wale ambao hawajapata wadumishe afya.
Tuko na mkurupuko ama outbreak ya ugonjwa wa kipindupindu cholera katika sub-county ya Transmara West, sana sana katika ward mbili, Kilgoris na Shankoe na part of Transmara South, Olgorian Ward. Hii ni shida ambayo imeanza sasa, wiki moja imeisha tangu Jumatatu ya wiki hii tulipata kesi ya kwanza na tukaanza kazi ya kuchunguza na kuanza kujua ni ugonjwa gani, na mnamo siku ya Jumatano tukapata results za kwanza kutoka KEMRI Lab kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu, na tumekuwa tukifanya interventions au tukiweka mikakati ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa, na tangu siku hiyo hadi wa leo tumeona wagonjwa 35 katika hospitali yetu ya Transmara West Sub County Hospital ambayo ndio hospitali kubwa ya pili kubwa zaidi katika kaunti ya Narok. Bahati mbaya kwa wagonjwa 35, wanne wameaga na tunapeana pole zetu kwa familia ambazo zimekuwa affected. Pili, kuna wale ambao wengi 20 ambao wameonekana wakatibiwa na wakaenda nyumbani, na kwa sasa tuko na wagonjwa 15 ambao pale kwa wodi. Tumetenga wodi special ya kuhudumia wagonjwa pale Transmara West Sub County Hospital, na kwa sasa tuko na wagonjwa 15 ambapo 14 wako stable, lakini mmoja bado wako kwa hali ambayo si nzuri sana. Lakini tangu Jumatatu tumekuwa kule mashinani kwa community kuelimisha watu, kusambaza ujumbe kupitia community health promoters na madaktari wetu.